Hello, ebana, mambo vipi? Kama kwanza umetune media ya Mzawa, tunaomba basi tukukaribishe kwenye kipindi ambacho tunakizungumza kwa siku ya leo. Kipindi ndani ya Mzawa Media tunazungumzia swala la kuoa na kuolewa kwa vijana. Sasa limekuwa ni gumzo kidogo kwa sababu kunakuwa na mpishano, yani kunakuwa na mkwepano wa mtoto wa kike na mtoto wa kiume kuoana. Kwa hiyo kuna changamoto mbalimbali. Sasa sisi hapa leo tumekuandalia hiki kipindi tuweze kulizungumzia hili swala ili uweze kujua kwamba ni kipi ambacho kinasababisha wao wapishane na kwa nini vijana wengi sana saizi hawaoi na vijana wa kike hawaolewi. Sasa kuna wimbi la tatizo la kuoa na kuolewa. Sasa tupo ndani ya Mzawa Media, niko na John Timba, tutalizungumzia hili swala kwa undani zaidi.
Yeah.
John Timba, hii imekuwa ni gumzo kidogo kwa vijana kuoa hususan wa kiume.
Yes. Mm.
Ni changamoto gani labda wewe unahisi ambazo zinakuwa zinasababisha vijana wanashindwa kuoa? Na lakini najua wanawake wanataka kuolewa.
Ni wengi mno, yaani wengi, yaani wanawake ambao wanahitaji kuolewa ni wengi, na wanaume pia ambao wanahitaji kuoa ni wengi.
Ndio. Sawa.
Lakini sasa kwa upande wa mwanaume au upande wa mwanamke, ni yupi sasa utamjuaje mwanaume wa kweli au utamjuaje mwanamke wa kweli ambao unaweza ukaanza naye maisha? Hapo ndipo changamoto inapoanzia.
Sawa. Lakini mimi naona mwanamke au mwanaume wa kweli kumjua napo inakuwa ni changamoto, lakini pia sawa, unaweza ukasema huyu ni mwanamke wa kweli, ufuate uende ukamuoe, lakini yeye sasa atakujuaje kama kweli wewe ni wa kweli?
Yaani hapo ndo kuna ugumu. Yaani kama hujajua sasa, hapo ndo kuna ugumu.
Sawa.
Unajua mimi kama mwanaume napokuwa nimemfuata binti, mimi huwa na vigezo vyangu binafsi kwamba nahitaji nimpate mwanamke wa design hii, mwanamke wa design hii. Sasa unakuta nimemfuata mwanamke alafu nakutana naye leo tayari nimeshaombwa hela ya vocha, nimeshaombwa sijui hela ya mboga.
Sawa.
Kwa hiyo hapo changamoto inakuwa ni kubwa,
Ndio maana watu inakuwa kuna pishana,
tunapishana, umeona? Kwa hiyo yani kiukweli hili tatizo sidhani labda hata serikali ikisema iingilie kati itakuwa ni kazi bure, isipokuwa tu kwa vijana na mabinti wanatakiwa wajitambue.
haiwezi kutatua.
Kama una uhitaji wa kumpata mwanaume ambao ni wa kweli, shida inakuja kwamba unampataje wa kweli, yaani unamjuaje mwanaume wa kweli? Ndio tabu inapoanzia hapo.
Kuna changamoto ambazo zinakuja wanaume, yani wanawachukulia wanawake walio wengi ni madanga. Umeona?
Madam, sawa?
Sasa mwanaume unapokuwa unamapproach mwanamke mara ya kwanza, unaongea naye kweli anakukubali. Sasa kukukubali yeye kuja kuamini sasa kwamba umempenda kweli, inabidi aanze kukudeshi vichenji vichenji kwamba yani yeye unamwambia kitu, yani ukimwomba vitu vyetu vile anaanza kukuambia ah, sasa mbona haraka sana, au mbona wai unataka unichezee tu niache au vipi?
Ah, kwamba umewahi. Sasa mimi nikwambie tu ukweli, kwangu mimi hata mwanamke ambaye nilionaye sasa hivi nimeweza kuwa naye kwa sababu nilianza kuvipata vile ambavyo nilikuwa navihitaji mimi kabla yeye kupata anavyovihitaji kwangu. Ndio maana nimeweza kuwa naye mpaka sasa hivi.
Sawa.
Lakini wewe mwanamke ukisema kwamba unahitaji mimi nianze kukupa, halafu na wewe ndo baadaye uje unipe, hapo ndo kazi, hapo ndo kazi, hapo ndo moto unawaka. Hapo ndo moto unawaka.
Sawa, lakini sasa bado changamoto, kwa sababu wewe ukisema kwamba anzie kukupa ndo umpe, kwa nini akuamini? Na kwa nini wewe usianzie kumpa na yeye akupe?
Sasa mzee mshikaji sasa hapo twende tu kwa mtu na mtu. Nimesema kwa mimi kama mimi, kwanza siwezi kuoa mwanamke ambaye sijamuonja.
Sawa. Sawa.
Acha kumuoa. Yaani ile tu kujenga naye ukaribu, labda nimemapproach. Umeona? Nimemapproach. Nikamwambia bana mimi nakupenda na nini vitu kama hivyo. Yeye anatakiwa anisikilize mimi ninachokihitaji. Akinisikiliza tunaenda hivi. Lakini mimi nikimfuata mwanamke, nimemfuata leo akanambia anaomba buku. Naona hapa hamna mwanamke hapa.
Sawa. Imani yao ni kwamba wewe mara ya kwanza unapokuwa unakutana naye ukamwambia unampenda, sawa, atakubali, unampenda ndio, na wewe lengo lako upate kwanza unachokitaka wewe, ndio vitu vingine vifuate. Lakini yeye anachukulia swala la kwamba huyu huenda naweza nikampa akaniacha. Umeona? Ndio kitu ambacho anakiogopa.
Hapo sasa ndo hamna kuoana. Yaani hapo ndo hamna kuoana.
Kwa hiyo tusioane.
Yaani itafikia hatua hatuoani.
Itafikia hatua hatuoani. Na wanawake ni wengi, ni wengi ambao wana uhitaji wa kuolewa, lakini sasa wanampima mwanaume kwa design hiyo kwamba amempata mwanaume, anamtega, anamwambia mpenzi wangu na shida na hichi, labda kodi ya nyumba imeisha, umeona?
Sawa.
Aangalie yule mwanaume atatimiza. Yule mwanaume anaposema yani wiki tu hata haijaisha nimempata yule, naanza kutaka nimlipie kodi.
Hela zinaundwa. Ndio.
Anasema hapa hamna, hapa nimejichanganya. Yaani hapa nimeingia cha kike. Umeona? Wakati huo mwanamke amemtega hicho kitu kwamba huyu mwanaume kama akitimiza hichi atakuwa ni mwanaume wa kweli kwangu.
Sawa, hello, ebana, kama kwanza ndo umetune media Mzawa, basi naomba nikujuze kinachoendelea hapa. Tunazungumzia kuoa na kuolewa kwa upande wa vijana wa kiume na wa kike. Imekuwa ni gumzo kidogo. Tuko hapa kwenye mada. Unaweza ukatupa changamoto ambayo unaijua kwamba ni sababu ipi ambayo inapelekea watu wasiweze kuoana. Tupo hapa kwenye mazungumzo. Nipo na John Timba. Kwa hiyo sawa. Najua wanawake, unajua shida inakuwa ya wapi? Wanawake wangekuwa wanafuata kile mwanaume ambacho anakitaka, kwamba mara ya kwanza umemapproach anakubali kupelekwa anavyotaka. Yaani ukimpeleka huku anakubali, huku anakubali, wote wangekuwa wameolewa.
Wote.
Wote wangekuwa wameolewa kabisa.
Hata mimi naamini hicho kitu.
Shida sasa, wao wanaamini kwamba wewe akifanya kitu ambacho unakitaka wewe, huenda ukawa una, yani upo kwa ajili tu ya kufurahishana naye, wala sio kumuoa. Umeona? Ndio changamoto, ugumu unaanzia hapo. Umeona?
Na mimi niseme kwamba tunatakiwa tujifunze sana, na kila mmoja anatakiwa ajitambue kwamba yeye ni nani na anatakiwa mpate mtu wake wa kuishi naye kwa design ipi.
Ndio.
Umeona? Mfano mimi nimesema kwamba siwezi kumuoa mwanamke bila kushiriki nayo tendo. Lakini kuna mwanaume mwingine anasema yani yeye anapenda amuoe mwanamke kabla hajashiriki tendo.
Sawa.
Lakini naye pia ana vigezo vyake. Sasa vile vigezo kuvijua kwamba huyu mwanaume ni wa design hii, hapo ndio inapokuja kuwa changamoto.
Lakini ni shida.
Shida.
Ni shida sana.
Ila kwa watu ambao wapo katika ndoa na imani, siku nyingine tunaweza kumkaribisha na mtu labda kidogo ambao ameshakaa katika mahusiano ambaye ameoa aweze kutufafanulia kwa undani zaidi. Labda tukizungumza sisi tunaweza kusema kwa sababu ni watu wenye vipindi, labda tunataka kunogesha kipindi na vitu kama hivyo.
Sawa.
Lakini tuseme kwamba tuje tu.